Bwana makofi ya shangwe. Ongeza makofi zaidi. Kiwango cha makofi yako ni kiwango cha muujiza wako. Mpigie Yesu makofi zaidi. Shangilie Bwana kwa makofi zaidi. Haleluya. Kuna kawimbo fulani tulikaimba Jumanne hapa na wale watendakazi ambao walikuja nyumbani wa Bwana wakati watu wanafunguliwa hapa, tukaimba kale kawimbo kale. Kale kawimbo kanajulikana na watu wa zamani tu. Bwana asifiwe sana. Kama sio wa zamani, wewe kasikilize, jifunze, kachukue, kaimbe. Bwana asifiwe sana. Kanasema hivi: upendo wa Mungu Baba ni wa ajabu, upendo wa Mungu Baba ni wa ajabu, waweza kwenda mbele, waweza kwenda nyuma, upande upande
Pande kwa mataifa yote. Upendo wa Mungu Baba ni wa upendo wa Mungu Baba ni wa ajabu.
ni wa ajabu.
Waweza kwenda mbele, waweza kwenda nyuma, waweza kwenda chini, yaweza kwenda juu. Upande upande kwa mataifa. Oh, upande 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 kwa mataifa. Oh, upande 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 kwa mataifa Oh, upendo wa Mungu Baba ni wa ajabu.
Yote.
Waweza kwenda mbele, waweza kwenda nyuma, waweza kwenda chini, waweza kwenda juu.
Kwenda mbele, waweza kwenda nyuma, waweza kwenda chini, waweza kwenda juu.
Upande upande kwa mataifa.
Upande upande kwa mataifa yote.
Oh, upande,
Upande upande kwa mataifa yote.
haleluya. Hey, upande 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 wa mataifa yote.
Upande upande kwa mataifa yote.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Upendo wa Mungu Baba ni wa ajabu sana. Mwimbaji anasema unaweza ukaenda mbele halafu ukaenda nyuma, unaweza ukaenda chini halafu ukaenda juu, ukaenda upande upande, maana yake kushoto na kulia. Yaani upendo ndio umekuleta asubuhi ya leo. Huu upendo umekuamsha wewe. Huu upendo umekupigania wewe. Huu upendo watembea nao wewe. Huu upendo hakuna atakaye kuweza. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Leo ni siku njema, siku ya ajabu sana, siku ambayo ni siku ya kumuona Bwana. Nasema tutamuona Bwana. Nasema tutamuona Bwana akigusa maisha, akigusa mioyo, akigusa kazi, akigusa watoto, akigusa huduma, akigusa biashara.
Amen. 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 Amen.
Leo nasema tunakwenda kumuona Bwana.
Amen. Amen.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana akasema na mimi, watu wamefungwa, wamefungwa na matamko. Walitamkiwa maneno kwenye nyumba za misonge, kwenye nyumba za matope, kwenye milima mirefu, katikati ya misitu ya asili. Watu wametamkiwa maneno kwamba huwezi kupita mahali fulani. Tamko hutenguliwa na tamko lingine.
Oh yes.
Niko mbele yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mambo yote uliyotamkiwa, yoyote uliyotamkiwa, rabakatame soko yabakatama raba rebeseketama, mambo yoyote uliyotamkiwa tangia ukiwa tumboni kwa mama yako, leo nachora mpaka kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Oh yes. Yes. Amen.
Hayo mambo hayatakuwa, hayo mambo hayatafanyika, hayo mambo hayatafanikiwa.
Yes. Amina.
Yoyote aliyo kinyume na wewe yupo kinyume na Bwana.
Yote. Leo.
Nasema hayatasimama, nasema hayatafanikiwa katika jina la Yesu.
Tashinda. Yes. Yes.
Mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Mimi nilitamkiwa maneno nikiwa msichana. Naomba uketi tafadhali.
Amen.
Nikiwa binti na miaka kama 15 au 16 nilitamkiwa maneno mabaya. Nilikula firigisi na maini ya kuku wa kienyeji.
Kule kwetu maini, firigisi, mapaja, kidari ni baba. Watoto shingo, vipatio, miguu, kichwa ndio watoto hula. Mapaja ni baba, firigisi, maini ni baba.
Ndio.
Akatembelea mtu mmoja nyumbani kwetu, ni mbaba. Wakati napika pika jikoni, nikasema nionje chumvi, nikaonja maini na firigisi nikala. Wakati wa kupakua chakula, baba yule atafuta firigisi na maini hazioni. Akaniita, binti njoo. Kaenda, sioni firigisi, sioni maini. Nikasema nimekula. Akaniambia wewe hutakaa uzae maisha yako yote. Nilikuwa sijaokoka kumbuka, lakini neno likaniuma. Nilikuwa sijui maana ya watoto ni nini, nilikuwa sijui faida ya watoto ni nini, lakini nikasema neno kama likanikata kata ndani. Akaniambia hutakaa uzae, umekula maini, umekula firigisi za baba mwenye nyumba, hutakaa upakate mtoto. Kile ni kiapo kibaya. Kumbuka mimi ni binti mdogo tu, maini na firigisi tu nikapewa laana.
Ndio.
Ashukuriwe Simba wa Yuda.
Aliye hai.
Arabaka seketamaka rebekotamaka rebesakatamaka.
Yesu Kristo. Yes mama.
Ashukuriwe Bwana wa majeshi, anayetangua matamko, anayefuta matamko kwa damu ya thamani, kwa damu ya mwanakondoo.
Yesu Kristo. Ndio. Yesu. Yesu. Leo.
Yale matamko yakatenguliwa, yakabatilishwa, yakafutwa.
Ndio. Kwa jina. Kwa jina la Yesu.
Firigisi nikala, maini nikala, miguu nikala, watoto ninao.
Yesu. Yote. Yote. Yote.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Hey!
Yes mama.
Si jambo la kawaida hili.
Ndio.
Unaweza nawe ukawa umetamkiwa maneno mahali mahali umesahau.
Ndio.
Mimi nakumbuka kabisa miaka 16 au 15, binti mdogo kabisa, niko shule ya msingi, nikatamkiwa maneno.
Ndio.
Nikaambiwa hutakaa uzae, hutapakata mtoto. Kwa nini? Umekula maini, umekula firigisi. Nikafadhaika moyo wangu, lakini sijui maana ya matamko, sijui maana ya maneno mabaya, ila kwa sababu Mungu anasema alinijua tangia sijazaliwa.
Yesu.
Ile roho ambayo ilikuwa inanijua ikaugua ndani yangu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yale maneno yalipotenguliwa,
Yes.
mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne, mtoto wa tano.
Ndio. Yesu. Wote. Yesu. Leo.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Hata wewe kama umetamkiwa maneno juu ya tumbo lako, leo hilo tumbo laitamkia kufunguliwa.
Amina. Leo. Kwa jina la Yesu.
Hilo tumbo laitamkia kufunguliwa, laitamkia kufunguliwa.
Yesu Kristo. Linafunguliwa tayari.
Watoto wa kike, wa kiume, mapacha, pokea, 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 pokea.
Yesu. Wote. Leo. Napokea. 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 Napokea.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes mama.
Kiapo hutenguliwa na kiapo.
Ndio.
Nategemea nani anayetengua hicho kiapo. Anayetengua kiapo lazima awe na mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yesu Kristo.
Lazima awe ametembea na Bwana.
Ndio.
Lazima aweze kumsikia Bwana.
Yes mama.
Leo nakutamkia kwa jina la Yesu.
Yaliye hai.
Mabinti wengine mliolewa mkiwa wadogo, uko mdogo unanyonya, anakuja babu anasema, ha mama, umejifungua binti, huyu ni mchumba wangu, huyu ni mme wangu.
Ndio.
Babu hana meno.
Ndio.
Mama naye akipiga hodi, karibu mkwe wangu. Mke wangu ameamka na homa, nampeleka hospitali. Mtoto mdogo ananyonya, keshaolewa ulimwengu wa roho.
Ndio.
Kijana mdogo anasema, huyu ni mme wangu, na wewe unacheka cheka ni mme wake sababu ni mjukuu wake. Wewe shika moto.
Hey. Jina la Yesu.
Mtu anakuwa kijana, kila msichana anamuogopa.
Ndio.
Nilikuwa nasema hivi, nilikuwa nasema umependeza. Kumbe Ambia neno, nataka uwe msaidizi wangu, nataka uwe ubavu wangu, lakini kwa vile viapo hawezi.
Ndio. Yes, mama. Ndio.
Nilikuwa nasema nini vile nimesahau. Bwana asifiwe. Ibada leo ilikuwa fire. Kijana wewe unazubazubaa hivyo, ulitamkiwa matamko wewe.
Hey. Yes.
Unaenda kwa binti macho makavu, umegume, halafu umejaa roho, unamwambia wewe Bwana amesema na mimi.
Ndio. Yes. Hey. Ndio. Yes.
Huyo ndiye mwanamume. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Hatuko kiroho kivi unaofikiria, kuna mambo ya msingi lazima usimame nayo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Sasa hivi imekuwa vice versa.
Ndio.
Mabinti ndio huenda. Maajabu jamani. Mabinti ndio huenda.
Ndio.
Nakwambia yani hiyo shati yako kola haijakaa vizuri. We, inahusu.
Ndio.
Kijana unatengeneza kola huko tu.
Yes.
Kama zombe. Kama unashindwa mpaka amekuja anakutengeneza kola, anakuashiria kwamba mambo ndio hivyo tena, changamka.
Ndio. Yes mama.
Matamko yoyote aliyotamkiwa binti yoyote, akiwa mdogo, akiwa ananyonya, akiwa anatambaa, akiwa anatembea, akiwa shuleni, akiwa chuoni, ya kwamba ataolewa, hicho kiapo, hicho kiapo, hicho kiapo leo, leo kwa jina la Yesu nakitengua, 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 nakitengua.
Yote leo. Yesu. Leo leo. Ndio ndio. Yes. Ndio. Yote leo. Yesu. Leo leo. Ndio. Yote leo. Yesu aliye hai. Vinateguka, vinateguka tayari kwa jina la Yesu. Vinateguka, vinateguka, vinateguka kwa jina la Yesu.
Hayo maneno nayafuta, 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 nayafuta.
Vinateguka, vinateguka kwa jina la Yesu. Leo leo yanafutika, yanafutika, yanafutwa, yanafutwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yanafutwa kwa jina la Yesu, yanafutwa.
Hayatakuwa kwa jina la Yesu.
Yes mama. Ndio,
Kiapo ni kifurushi
ndio,
kinatumwa na uvuvio, aidha wa roho chafu au roho nzuri.
ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Usichukulie mzaha mzaha viapo.
Yes.
Mtu akitamka wewe tengua hapo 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 hapo, usisubiri nyumbani.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kumbuka wakati na mimba ya tatu nilikuwa na tumbo kubwa sana, wakafikiri mapacha. Daktari nikaenda, pressure ilikuwa juu, akaniwekea XXXX nyekundu nyekundu, akaniambia mama, kwa pressure hii sidhani kama mtoto yuko hai. Nikasema yuko hai kwa jina la Yesu. Hata sasa anacheza tumboni, namsikia.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini wakati mwingine unatamkiwa na daktari, unatia huruma huruma, hana huruma. Yeye anatamka taaluma yake inavyomuonyesha.
Yes.
Sisi tunatamka maandiko matakatifu.
Ndio.
Tunatamka kama Roho anavyosema ndani yetu.
Yes mama.
Aikwambia ugonjwa huu huwa unaua haraka sana. Unamwambia mimi sitakufa, nitaishi, nasimulie matendo makuu ya Bwana.
Kwa jina. Yes mama.
Mpaka hapo umemtukana daktari jamani? Umemtukana? Umetangua, umebatilisha, umegeuza kauli zake.
Yes.
Hauzitaki, haziendeani na Roho wa Bwana ndani yako.
Ndio. Yes mama.
Roho wa Bwana amekasirika, hataki. Lakini wewe unafika mahali unalazwa, unasema kwa kweli, yani nilivyolala leo sijui kama kesho itafika. Kesho haitafika. Hayo sasa umetamka wewe, umetia muhuri wewe.
Ndio.
Maneno yoyote uliyojitamkia mwenyewe kwa nafsi yako na sio mbele yako, ninayafuta, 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 ninayaharibu, ninayaharibu, ninayaharibu kwa jina la Yesu.
Yote. Yes. Ndio. Yote. Kwa jina. Yanafutwa. Yote. Yanafutwa. Ndio, ndio. Yanafutwa. Yote. Yanafutwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu Kristo.
Kuanzia leo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2022, siku ya Jumapili, saa ya muda kama huu, viapo vyote vimetenguliwa juu yako.
Leo. Ndio. Yes. Amina. Yes.
Viapo vyote walivyoapa mizimu, walipoapa waganga kienyeji, walipoapa wabaya wako, leo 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 vimetenguliwa rasmi.
Yote. Yes. Leo. Yes, mama. Leo, leo. Kwa jina.
Vimetenguliwa kwa jina la Yesu.
Yes, mama.
Vimetenguliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Vimetenguliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Wewe sio maskini, wewe sio mgonjwa, wewe sio tasa.
Yes. Yes, mama.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nenda ukang'are, nenda ukang'are, nenda ukafanikiwe, nenda ukainuke, nenda ukainuke.
Amina. Yesu. Kwa jina la Yesu. Amina. Amina. Yes, mama. Amina. Yes.
Mwenye haki huanguka mara 7.
Ndio.
Sijui umeanguka mara ya ngapi leo. Yawezekana ni ya 3 au ni ya 4 au ni ya 5 au ni ya 6.
Yes. Ndio.
Nataka nikwambie ya 7 ni leo.
Yes, mama.
Leo lazima uondoke na miujiza. Lazima uondoke na miujiza.
Amina. Yesu.
Lazima uondoke na miujiza.
Leo.
Leo uondoke na miujiza.
Yes.
Nyosha mikono yako juu.
Yes. Ndio.
Rasekete makarabakoto riba sakarabakete makaraba seketaro. Baba, watu hawa wameinua mikono yao juu wakiwa wamefunika macho yao Bwana, ndani ya mioyo yao wanakutafakari wewe. Wengine wanakumbuka, wengine wamesahau, lakini Bwana unasema kwamba wewe umetujua kabla hatujazaliwa. Tena unasema Bwana umetuchora kwenye vitanga mikono yako. Asubuhi na mchana huu Bwana, tuko mbele zako katika jina la Yesu. Tunayo furaha na shangwe tukijua ya kwamba viapo vyote, maneno yote, yoyote yaliyotamkwa kwa siri na kwa wazi yametenguliwa, yametenguliwa, yamebatilishwa, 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 yamebatilishwa kwa jina la Yesu.
Yote kwa jina yametenguka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Unashangaa biashara haiendi juu, inaenda chini. Kuna watu wametamka, walipita dukani kwao wakanunua vitu, wakasema biashara hii haitakaa iende juu, biashara hii itaenda chini, biashara hii haitakaa ipanuke.
Ndio.
Ofisini kwako una cheo hicho hicho tu, wanakuja watu wanakupita. Kuna viapo watu wameapa, wanasema hata kama amesoma, hata kama ana ujuzi, atabakia hapa hapa, atabakia hapa hapa.
Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie, Roho wa Bwana leo anakuamsha hapo.
Yes.
Roho wa Bwana leo anakuamsha hapo.
Yes, mama.
Roho wa Bwana anakubeba leo.
Leo, leo.
Roho wa Bwana anakubeba leo, anakupeleka mahali pa hatima yako, mahali pa hatima yako.
Tayari. Leo. Yes. Yes, mama.
Pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea muujiza huo, pokea muujiza huo, pokea muujiza huo kwa jina la
Napokea. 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 Yesu Kristo. Ndio.
Juzi tulisikia Mheshimiwa Rais wetu alitamka kwamba wafanyakazi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameongezwa kiwango cha mshahara.
Ndio.
Wangapi wamesikia jamani? Lile ni tamko, limetamkwa na ndivyo itakavyokuwa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama katika ulimwengu wa kawaida kuna matamko hayabatiliki, ninasimama katikati yako wewe na hilo tamko.
Yes. Leo, leo.
Rabakaseketa makarabakatorobo rebakatamasakarabakarebokoskaramakatara.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Leo ni mwisho wa taabu yako, mwisho wa huzuni yako, mwisho wa kushindwa kwako, mwisho wa mahangaiko, mwisho wa magonjwa, mwisho wa ufukara, mwisho wa madeni.
Jina. Yes. Yes, mama. Leo, leo. Mwisho. Mwisho. Mwisho.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea jina.
Imetendeka kwa jina la Yesu.
Amina.
Wanaoamini matamko yamebatilishwa, wampe Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Wamtukuze Bwana, wamtukuze Bwana kwa jina la Yesu.
Amina. Yes, mama. Yes.
Imetendeka. Amen.
Amina. Yes.
Endelea kumshangilia Bwana Yesu.
Wanaoamini kwamba Bwana ametenda, endelea kumshangilia Jehova.